Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA limeeleza kuwa kitendo cha Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuchangisha fedha kanisani kwa ajili ya ujenzi wa msikiti katika eneo la Chamwino jijini Dodoma ni kitendo cha kizalendo na kinacholenga kuchochea umoja wa kitaifa. Akizungumza na waandishi wa habari leo Agosti 25 mwaka 2020, msemaji wa Mufti Zuberi Sheikh Hassan Chizenga anasema.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatafasiri kitendo cha Rais Magufuli kuchangisha fedha zile kanisani ni kitendo cha uzalendo, upendo na uungwana kinachohuisha moyo wa upendo na mshikamano baina ya waumini wa dini hizi mbili, Uislamu na Ukristo. Ni kitendo cha kiungwana alichokitenda Rais ambacho kinahuisha moyo wa upendo uliopo baina ya waumini wa dini hizi mbili, jambo ambalo hilo la moyo huo wa upendo uliokuwepo baina ya dini hizi mbili lilikuwepo tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu mwenyewe akalisifia. Amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani surati Al-Maida aya ya 82 kueleza hali halisi ya upendo uliopo zama hizo za Mtume baina ya Waislamu na Wakristo, akasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun.
Pamoja na hilo, Sheikh Chizenga akaeleza kuwa wakati kampeni za uchaguzi mkuu zikianza kutimua vumbi leo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amewataka Watanzania wafunge kwa siku 3 kuiombea nchi ivuke salama mchakato wa uchaguzi.
Wito huu tulikwisha utoa siku ya Jumatatu tarehe 17 Agosti 22 katika mkutano wa viongozi wa dini ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Pale tulizungumza hilo. Wito huu tulikwisha tulipotoa pale na fikra hii tulipoiuza kwa watu pale, kusema kweli, tulipowataka Watanzania wamkabidhi Mungu uchaguzi wao, siku hiyo tulioitaja hapo juu, Watanzania walipokea kwa furaha na ukunjufu, tena waumini wa dini zote. Hapa tubainishe hizo tarehe, na ni tarehe 29, 30 na 31 ya mwezi huu wa Agosti 2020. Hizo ndio siku ambazo Mheshimiwa Mufti amependekeza na kuwataka Watanzania wafunge kumbembeleza Mungu aishike nchi yao mikononi mwake.